Hivi karibuni umeonekana, yani kama umekuwa unafuatilia umemfuatilia Brown Mauzo kwenye Instagram, umeweza kumcheki sana. Amekuwa akionekana yuko karibu sana na Nandy. Ningependa Brown uweze kutueleza katika muda ambao Nandy amekuwa hapa, umeonekana kwa close sana naye. Nini inaendelea kati yenu?
Tena nashukuru sana kwa sababu amekuwa mtu mwingine muhimu sana kwangu, kwa sababu amekuwa mtu kunipunguza mawazo hivyo tukiwa naye.
Anakapunguzaje mawazo?
Sivyo, kwa sababu kwanza ni msanii mzuri, mimi nimependa, alafu anaongea vizuri, ushaona. So amekuwa mwenye kunipunguza mawazo kwa sababu amenipata situation, nilikuwa niko situation tight. So pia alikuwa anani advise vitu vingi tu tukizungumza naye kila time.
Okay. So kipindi ambapo Nandy amekuwa hapa kama zaidi ya wiki nzima, umekuwa naye karibu kila siku.
Ndio. Usiku na mchana.
Eh?
Usiku na mchana ilikuwa tuko naye.
Usiku na mchana?
Yes, ilikuwa sehemu nyingi, sehemu kama uliona ilikuwa tuna
Kwamba mlikuwa mnaishi wote?
Hapa pa kuishi tu paache kwanza. Cha msingi ni kwamba alikuwa tuko naye, nilikuwa anani advise kila time tunatembea sehemu tofauti tofauti.
Kwa hivyo yeye ndio alikuwa kama msaada wako. Unampenda Nandy?
Usizame huko kwa sababu gani?
Unajua swala la kuongea halina tabu. Labda mashabiki wanaweza kutetea labda hata kwa Nandy. Na kama Nandy yuko single, sijajua kama Nandy yuko na mtu alikuja hapa nikamuuliza swali, una date mtu? Akayumba yumba hapo, ni Mkenya, akayumba yumba hapo akasema Wakenya wazuri. Sasa sijui kama huyo mzuri ilikuwa ni wewe.
Siwezi jua pia. Unajua huwezi jua mtu rohoni kwake, ushaona. Yeah. Huwezi jua.
Kwa hivyo wewe na Nandy kuna nini inaendelea?
Lakini ni rafiki yangu sana sana sana.
Ni rafiki.
Mimi sijaipata rafiki kama huyo.
Ni rafiki.
Yeah.
Nandy ni rafiki yako. Niambie advice moja ambayo Nandy amekupatia baada ya wewe kujua kuhusiana na situation yako ya mpenzi wako ambaye alikutoka.
Cha kwanza alishangaa sana kwa sababu kitu cha mwanzo alikuwa ananiambia ni kwamba alisikia hiyo story akiwa Tanzania.
Aliona kwenye mseto East Africa YouTube.
Aliona kwenye mseto. Yeah. Aliniambia nilipoona kwenye mseto mimi naona shida huyu vipi anafanya kitu kama hiyo, ushaona, akaona kama ni mzaa mzaa hivi, lakini tulipokuwa tunazungumza akaniambia nafikia vipi hapo nafikia situation kama hiyo. So mimi nikamwambia na mimi obvious ujikuta mtu unajikuta kwenye situation ukiwa kwenye ndani hiyo kwenye uwanja mara nyingine uoga hujui kinachoendelea, unaona.
So swali langu simple sana na naomba unijibu tu kwa moja kwa moja, yani simple. Nandy alikuadvise urudi kwa huyo msichana ama uachane naye?
Aliniambia niachane naye.
So akikwambia uachane naye ni kwamba yeye anataka kukupa nafasi au la?
Kikweli hajanijibu. Hajanijibu.
Kwa hivyo umemtongoza Nandy? Kwa mkweli, by the way usiogope, hii ni mseto.
Hata mzazi wewe pia ni mwanaume unaelewa situation kama hiyo.
Kwa hivyo wewe umetoka kudate msichana mwingine amekuvunja moyo, Nandy amekuja na kuadvise.
Mtoto mzuri kama yule mtoto sikia. Unajua mimi siwezi ishi peke yangu.
Sasa ngoja, umemtongoza Nandy?
Sasa hii ni siri yangu, unajua kwa sababu mengine sifai kwa nini kulipua.
Bwana, swali jibu rahisi. Umemtongoza Nandy, ulitupa mistari yako kujaribu kumpata ama ukufanya hivyo?
Yaani nikipata nafasi siwezi acha.
Usiati babu, hapa ni kwenye mseto, hakuna kuyumba yumba. Jibu swali moja kwa moja. Ulimtongoza Nandy ndio ama la? Hivyo tu. Ulimtongoza Nandy?
Tongoza kuelekea hajajibu.
Ulimtongoza?
Au majibu hajanipa.
Hajakupa majibu. Kwa hivyo tusubiri majibu.
Makangale TV.